Ni muda mwingine tena ambao tunaungana mimi pamoja na wewe kunako taarifa mbalimbali, lakini pia tumekuwa tukiungana mara kadhaa kwa wale ambao tayari wamekwisha kuungana nasi kama sehemu ya familia moja ambayo imesubscribe na kupata moja ya certificate ama kile kibali cha kupokea taarifa kwa kuhakikisha kwamba una subscribe, bonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe chini ya video hii. Kama bado hujafanya hivyo, lazima uyaone maandishi hayo, lakini kama tayari ni kuambia shukrani sana kwani umeendelea kuwa sehemu ya familia kubwa ya Dream Online TV. Kila mara tumeungana kuanzia miaka kadhaa iliyopita toka mwaka 2020. Ni wasaa mwingine tena kufahamishana ya kimichezo ambayo imechukua nafasi hapa nyumbani kwetu Tanzania. Yako mengi, lakini kubwa zaidi tunaanza na hili linalomhusu mchezaji mpya wa wekundu hawa Msimbazi Simba amesajiliwa kunako dirisha hili dogo la usajili. Namzungumzia Jose Luis ama Luis Jose Maquissone ama Miquissone ambaye amesajiliwa kupitia dirisha dogo la usajili akiwa ndo mchezaji pekee mpaka sasa ambaye Simba ameweza kumsajili akiwa wa kwanza katika dirisha hili dogo ambalo lilifanikiwa kufunguliwa Disemba 16 na litafungwa Januari hii 15, ambako kama imesalia siku mbili hivi kuweza kufungwa, ambako itafungwa saa 5 dakika 59 na saa 6 kasoro za usiku, ambako baada ya hapo hakuna mtu atakayekuwa na mwanya wa kuweza kufanya marekebisho ama kusajili mchezaji mwingine. Na Simba mpaka sasa hawajaonyesha cheche nyingine licha ya baadhi ya taarifa mbalimbali kuwepo hapa na pale, lakini bado kumeendelea kuwa na ukimya uliotawala. Kiungo huyo ambaye ameweza kusajiliwa ni kwamba karne ya 19 mwanzoni mwa karne ya 20 pia kulikuwa na inside forwards ambao walikuwa kama mawing, ila wana kazi ya kumsaidia striker kwenye kutengeneza umbo la kufunga, pia mabadiliko ya soka la dunia kuleta mfumo wa 4-2-3-1. Haya yote yanajiri kipindi ambako Simba ameonekana kufanya mabadiliko makubwa kwa siku za hivi karibuni, ikiwa ni pamoja na kwa namna ambavyo baadhi ya wachezaji wamekuwa wakitumika, lakini pia kuona uwezekano wa kutumia ama kutumia kubadilisha mfumo kutokana na aina ya wachezaji walionao, lakini pia kocha ni mpya. Kwa hivyo kumekuwa na mabadiliko ya hapa na pale ambayo yamekuwa yakifanyika, lakini pia ujio wa mchezaji huyo, namzungumzia Luis Jose, kumekuwa na mazungumzo mbalimbali licha ya kutokupata nafasi ya kwanza moja kwa moja katika kikosi cha Simba, alipata nafasi pia ya kuweza kucheza ama kuingia akitokea bench katika michezo miwili, mchezo wa Mapinduzi dhidi ya Zimamoto, lakini pia mchezo wa Kombe la Mapinduzi dhidi ya Azam. Alipata nafasi pia kuweza kuingia na moja kwa moja, ikiwa ni moja kati ya vitu ambavyo pia viliweza kutengeneza njia nzuri. Ni kwamba alipata dakika 12 za kiungo mpya wa Simba Luis Maquissone akitokea bench kuchukua nafasi ya Hassan Dilunga pia ambazo zilimkosha kocha mkuu wa Simba Sven van der Broek ambaye alibaki akitikisa kichwa kuonyesha kwamba amekubali uwezo wa nyota huyo raia wa Msumbiji aliyetokea timu ya UD Songo na kusaini kandarasi ya miaka 4. Alikuwa na kasi ya kutafuta mpira, kutoa pasi na wachezaji wenzake kwa makini. Jezi yake mgongoni nambari ni 11, aliwahi kuvaliwa na mshambuliaji wa zamani Laudit Mavugo na ilikuwa ikivaliwa pia na Brazil Ricardo Silva Henrique ndani ya dakika 12 alizotumia kwenye mchezo wa Kombe la Mapinduzi uwanja Gombani dhidi ya Zimamoto, lakini pia kadhaa kama dakika 26 alizozitumia kwenye mchezo dhidi ya Azam ambazo alipata nafasi kuingia dakika ya 64, lakini baada ya hapo pia alikuwa sehemu ya kikosi hicho kilichomaliza dakika 90 bila kufungana 0-0. Na baada ya hapo wakaelekea kunako matuta ambako Simba wametinga hatua ya finali na watacheza dhidi ya Mtibwa Sugar ambao waliweza kuondoa Young Africans watano jadi wa Simba ambao Simba walitamani kuweza kukutana nao kwenye finali ya Mapinduzi, lakini likashindikana hilo. Lakini pia alitumia dakika hizo 12 Kombe la Mapinduzi uwanja Gombani dhidi ya Zimamoto, alisababisha faul mbili kutokana na kuchezewa rafu na wachezaji wa Zimamoto. Habari kutoka ndani ya Simba zimeeleza kuwa bado Sven anavutiwa na kasi ya nyota huyo ili kuona namna gani ataweza kuingia kwenye mfumo wake mpya kikosi chake cha kwanza. Ushindi wa bao 3-1 dhidi ya Zimamoto uliipa nafasi Simba kutinga hatua ya nusu finali ambao walicheza na Azam kwenye Kombe la Mapinduzi, kumenyana kunako dimba la Amaan ambako Simba anaibuka na kuweza kumuondoa bingwa mtetezi katika mashindano haya ya Kombe la Mapinduzi na kutinga hatua ya finali, na atakutana sasa na Mtibwa Sugar kesho, na kitakuwa ni moja kati ya pambano litakaloshuhudiwa kuwa kati ya pambano la kihistoria ambalo pia ni la kuvunja rekodi kwa baadhi ya timu hizi ambazo tangu kukutana kwao kwa kuendelea kwa mashindano haya mwaka 2007 ikiwa ni miaka 13 iliyopita, Mtibwa Sugar hajawahi kufurukuta ama kupata Matokeo mazuri mbele ya Simba. Kwa hiyo hili ni pambano la kulipa kisasi, lakini pia ni pambano la kuendeleza ushindi kwa upande wa Simba. Kocha msaidizi wa Simba Selemani Matola amesema kuwa ni ngumu sana kuweza kuzungumza kwa kina ama kumzungumzia mchezaji huyo kwenye mechi ya kwanza na ya pili. Kwa hiyo anahitaji kumpa muda zaidi kuweza kuona namna gani ambavyo amekuwa na msaada, lakini pia na uwezo mkubwa katika baadhi ya michezo mbalimbali ambaye atapewa nafasi ya kuweza kuitumikia kikosi hicho cha wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini ya klabu ya Simba inatumia zaidi mfumo huu wa pasi na shaka ni kwamba anahitaji kusajili wachezaji wanaotoka kwenye klabu zinazotumia mfumo huo. UD Songo na ya kocha Nasir Armando kutumia mfumo huu, mtu wa muhimu zaidi alikuwa ni Miquissone Luis, nyota wa zamani wa Mamelodi Sundowns na Chippa United. Kuna vitu vitatu kwenye mfumo huu. Advanced player maker, huyu anasogezwa pembeni, wide player ambaye atasaidia kulinda na kushambulia, anaweza pia kuwa na Chama au Deokanda, ila una inside forwards wa kusaidiana na striker mfano Ajib, na mwisho ni invited winger au winger ambaye option yake ni Miquissone au Dilunga mara kadhaa. Na kama ambavyo mwalimu amekuwa akiwatumia ni kwamba mara kadhaa ambako anatoka Dilunga kwenye mchezo wa Zimamoto aliingia Miquissone. Kwa hiyo hili inawezekana ndo mbadala wake, na atakapoanza Miquissone maana yake kama atatoka ataingia Hassan Dilunga. Hili linawezekana likawa msaada kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba kuona aina ya wachezaji ambao mfumo unahitaji, lakini pia aina ya wachezaji ambao mwalimu mwenyewe ameanza kuingia kwenye mahitaji yao kutokana na namna ambavyo amekuwa akipanga kikosi chake. Kimeonekana kikosi kinachopangwa ambacho hakipwai licha ya baadhi ya vikosi, yani kubadilisha kikosi kwa maana kwamba mchezo unaoanza inawezekana kabadilisha mchezo unaofuata wachezaji 8 walioanza kaanzia nje, lakini bado kumeonekana kuwa na uzito wa hali ya juu. Inverted winger anatumia mguu bora kwenye upande wa mguu wake dhaifu. Huu ni fundi unaotumia kushoto, ila atacheza kulia, lengo la kutengeneza eneo la full back kupitia overlapping. Pia afanye kati, ila kuingia ndani, huku atakuwa na option kadhaa za kucheza 1-2 kisha kusaka position ya kudribble na mpaka hapo na kuhakikisha kwamba ana uwezekano wa kufunga. Nikumbuke kwenye mchezo wa UD Songo dhidi ya Simba alikuwa ni mmoja ya wachezaji aliokuwa na msaada mkubwa sana, kwa maana kwamba namna ambavyo alikuwa akitumika na kocha wake kunako mchezo ule ulikuwa ni sehemu ya mchezaji ambaye alikuwa ni muhimu katika mchezo huu, kwa sababu alikuwa na faida kubwa kwenye mchezo ule ambao Simba alishindwa, baadhi ya wachezaji wa Simba kama mabeki walishindwa namna ya kumkaba, ikiwa ni pamoja na kutokufahamu namba yake ya asili, eneo lake la asili la kusimama haswa lilikuwa ni lipi. Mara kadhaa alikuwa anaonekana uwanja mzima kihaha, lakini pia ni miongoni mwa mchezaji ambaye ni playmaker ambaye kama akipata striker mtulivu anayesimama katika eneo lake kwenye position yake, huenda Simba wakawa na matokeo mazuri ya kumsajili kupitia dirisha dogo la usajili, na maamuzi aliyofanya wasiyajutie. Kwa hiyo mwalimu anatakiwa kumwangalia sana namna ambavyo uchezaji wake umekuwa. Ni mchezaji ambaye mara kadhaa eneo la 18 limekuwa ni eneo lake la kudumu kwa mara kadhaa kufika, hata kama atatokea eneo la box nyumbani kwao, kwa maana kwamba nyuma ana uwezo wa kufika eneo la 18 kwa urahisi zaidi kuliko mchezaji mwingine yote kutokana na speed, lakini pia umbo lake linamruhusu kuweza kupenyeza na kuweza kufanya penetration pass za hapa na pale, kitu ambacho mara kadhaa kwa baadhi ya wachezaji wanaocheza katika nafasi hizo wamekuwa wakikosa sifa hizo. Simba ilikuwa ni inakosa kiungo mwenye spidi kama yake kuendana na mfumo, ukiachana na Hassan Dilunga hawakuwa na plan B tena. Akitoka HD basi ngoma imelala, hivyo huyu atakuja kutatua issue ya spidi, kutengeneza nafasi kutokea pembeni, kuwapa room full backs kuweza kupita na kufungua ama kufunga pia. Kwa kwamba ukimwangalia mtu kama Shabalala, Mohamed Hussein amekuwa ni mtu wa kufungua muda mrefu na kusogea mara kadhaa spidi yake, lakini pia amekosa mtu wa kuendana na spidi yake. Kwa hiyo huenda hii ikawa ni msaada zaidi ndani ya Luis Jose Maquissone na Miquissone anaweza kumtumia pembeni na kumleta kati akae kama central attacking midfielder, japo Simoni akitumika sana hapo kwenye timu ya taifa ya Msumbiji. Hata Armando wa UD Songo alikuwa akimtumia ila with option of wide play ambako alikuwa anacheza pembeni, ambako mara kadhaa amekuwa mipira ya kwenye kibendera ile ndo ambayo imekuwa akisumbua nayo, kwa maana kwamba kutokea kule kuja katikati, lakini sio kutokea katikati kwenda mbele, ni kutokea pembeni na kuingia ndani ya box, ndo mara kadhaa ameonekana akitumika hivyo, na huenda pia mwalimu Sven Vandenbroeck kama alijifunza hili na kuliona, lakini kwa nafasi aliyompa kwenye michezo miwili walau dakika kadhaa, naamini ameona namna gani ambavyo anaweza katumika. Luis ni miongoni mwa wachezaji ambao ni chao inaonekana Ni mchezaji kwanza anayejituma, lakini pia anayetamani kupata matokeo kila wakati anapocheza. Kama ukiangalia kwenye mchezo wa Azam, kabla ya kuelekea kwenye matuta, yani mpira hujamalizika, alikuwa ni miongoni mwa wachezaji alionyesha kasi kubwa sana, licha ya papara papara za mpira miguuni, kutokutulia. Inawezekana ni kwa sababu ya presha kubwa na mchezo, lakini anatakiwa kupata michezo ya kawaida, ya mchezo ya kina Mwadui huku, mchezo ya kina Singida, kuweza kujiimarisha na kujiamini zaidi, kwa sababu ndio michezo miwili amepata nafasi na akitokea bench. Kwa hiyo anatakiwa kupata nafasi ya kutosha katika kumwaminisha mwalimu, lakini kumuonesha njia kwamba yeye anapita katika engo zipi. Ujio wake utaongeza area of influence kwa Simba, ambao katakuwa na eneo kubwa la kucheza kupitia mikimbio yake, yani diagonal runs, ambako mabeki wengi watabaki chini kupitia position yake itapanda kwa uwiano sahihi na mwisho wake yote nafasi zitakuwa nyingi kwa Simba, kitu ambacho hawakuwa nacho zaidi ya utitiri wa viungo wazito, lakini viungo wenye spidi wabunifu walikosekana. Kwa hiyo huenda kama akiongeza ubunifu kwenye uwezo alionao, basi kukawa na uwezekano mkubwa sana ya Simba kuwa miongoni mwa timu bora ambazo zitakuwa na matokeo mazuri hata kabla ya dakika 90 kumalizika. Ni kuona kwamba ni timu itakuwa inapata matokeo awali kabisa kabla mchezo hujamalizika, wanakuwa washajihakikishia kwamba yameisha. Kiufundi ujio wake utalazimu baadhi ya wachezaji kusaka timu msimu ujao. Nadhani nani abaki nani atoke kwenye nafasi hizo. Hassan Dilunga ndo amekuwa mbadala wake na amekuwa akibadilishana namba. Nadhani nani atoke nani abaki pale Simba Sports Club kwa ujio wa Luis Jose Maquissone, kwa sababu ya upana wa kikosi, lakini pia umuhimu na namna ambavyo amekuwa akionyesha uwezo mkubwa wa kucheza. Yako maoni ya baadhi ya Watanzania hapa ambayo wameweza kuyatoa kuhusiana na nani atoke nani aingie, lakini pia kuhusiana na taarifa hii, uchambuzi na mengine mbalimbali. Naanza na ujumbe hapa ambao ameandika D Bara, anakuambia kuamsha leo mwambie kuamsha na siku nyingine, nashukuru. Anasema Semora Jera anasema hii imekuwa breakfast yangu kwa leo, jicho lako la tatu nimeliona mkuu, asante, tuko pamoja. Aitwa Nelly Liza anasema kabisa tuna viungo wazito sana, hawakimbii kama ambavyo ilistahili. Huyu anaitwa Nelly Liza, nashukuru. Lakini pia anaitwa John Mtizi anasema huyu mwamba ni fire, tutaona makubwa sana kwake kama akipewa nafasi ya kucheza. Hiyo ni ujumbe wake huyo. Lakini pia anaitwa Bon Lubravo anasema timu ipo slow sana, tunahitaji akimbie. So huyu wetu Messi wa Kimakonde atatusaidia sana. Utani wa Tanzania huu. Anaitwa Razaki Lukaso anasema mia mia, anasema Pasco, anaitwa Pasco Steven anasema big yes, ni kiungo hatari. Anaitwa Gracia anaweza kaingia kwenye timu akafuata mfumo uliopo, mambo yakawa yale yale. Kikubwa mwalimu angalie namna ya kumtumia. Huyu anaitwa Esto Andrew anasema Mzamiru Mkude Fraga Ndemla hapa lazima wawili wapite ama wapitiwe na panga, kwa maana kwamba kati ya hawa wanne aliowataja, akimtaja Mzamiru ya Kwasini, Jonas Gerard Mkude, lakini pia Fraga pamoja na Ndemla, mmoja lazima apitiwe na panga. Haya ni maoni yake. Lakini pia mwingine Nelly Liza akisema Ndemla ataondoka. Mwingine anaitwa Baba Clever Cosmas anasema bro unaweza kumudu ama anaweza kumudu namba 10. Haya ni maoni yake. Naona nafasi pia kuweza kuiacha ya kwako hapa kwa kuandika kile unachofikiri ni sahihi kuendana na taarifa hii, nami niko tayari kuweza kuyasoma maoni yako kuendana na namna ambavyo utakuwa umekwisha kuyaandika kupitia hapa Dream Online TV, uchambuzi wa kina, habari, maelezo pamoja na taarifa kwa undani kuhusiana na yale ambayo yamechukua nafasi kutoka hapa Tanzania na nje ya Tanzania. Kubwa zaidi tumejikita hapa kama Dream Online TV katika kuhakikisha kwamba tunalikuza soka letu, lakini pia kuliendeleza. Hiyo ndio dhumuni na dhana kubwa ya kuianzisha chaneli hii, na moja kwa moja ndivyo ambavyo umekuwa ukiona mara kwa mara tukiletea taarifa za hapa nyumbani kwa upana zaidi, licha ya kuletea taarifa za kimataifa mara kadhaa kwa uchache wake, lakini hapa nyumbani tumejikita zaidi. Mimi naye tuungane tena baadaye kunako taarifa nyingine ambayo itakuwa imejiri kwa wakati huo. Ni kusi na kukuomba kisha kwamba na subscribe na baadaye hapo bonyeza alama ya kengele, lakini pia acha maoni yako. Baadaye hapo utakuwa sehemu ya watu ambao wanaendelea kupata taarifa hizi kwa kina zaidi bila kikwazo cha aina yeyote ile.